Bwana apewe sifa, mtumishi wa Mungu ambaye kwa ukitufuatilia na kusikiliza ujumbe wa Mungu unaokujia asubuhi ya leo unatoka kwenye wiki hii ambayo tumekuwa tukitafakari zaidi juu ya habari ya tumaini letu kwa Mungu katika wiki ya Pentekoste. Leo tunapotazama tuko kwenye juma la 10 la Pentekoste, 3-3 hapa kanisa letu Anglikana la kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga, Dar es Salaam. Na Mungu mwema sana, tunapotafakari ujumbe huu kwamba tuendelee kumtumaini Mungu. Kuna wakati unawezekana kabisa unapita kwenye mambo ambayo yanaumiza moyo, yanautesa moyo wako, yanakurudisha nyuma. Na jana tuliangalia juu ya habari ya mama yule ambaye alikuwa amekaa hekaluni kwa muda wa miaka 18 anasubiri uponyaji, anaingia na kutoka. Lakini wakati wa Yesu ulipofika, Yesu akaingia pale hekaluni, akamwangalia na akaona kabisa yule mama anatamani kutoka kwenye kile kifungo, na ili aweze kumtukuza Mungu lazima kile kifungo kiondoke. Yesu akamwekea mkono naye akaenda kupona. Leo tunaangalia hatua ya imani. Katika wale ambao wanamtegemea Mungu ni lazima uwe na hatua ya imani, hatua ya imani. Na Yakobo kuna mahali pengine anasema imani bila matendo imekufa. Mungu anataka kuona matendo sana. Anasema kwamba tunatembea sio kwa kuona bali ni kwa imani. Yale ambayo tunatamani Mungu afanye kwenye maisha yetu tunaona yameshafanya. Hata kama leo tunaona kitu chochote kiko kigumu au hakuna lolote lililotokea, lakini kwa imani tunaamini kwamba amefanya. Biblia inasema kwa imani wale makuhani waliokuwa wanazunguka mji wa Yeriko waliona ukuta wa Yeriko umeanguka. Kwa imani mtu anaitwa Nuhu aliyekuwa anachonga safina aliona kabisa gharika imekuja. Kwa hiyo alimtumaini Mungu kati kati ya mazingira ambayo haoni maji, haoni mvua, haoni dalili ya mvua, lakini anaamini kabisa kwamba gharika itakuja, mvua itanyesha. Kwa hiyo alianza kuchonga safina. Lakini kwa imani Ibrahim akamtoa mtoto wake wa pekee ambaye alikuwa ni Isaka, akiamini ule sura ya 11 wa Ibrania, akiamini ule mstari wa 17, akiamini kwamba yeye aliyemleta Isaka duniani hatashindwa kumleta tena kutoka katika wafu. Kwa imani. Na kwa imani kuna watu ambao walikwenda kwa Mungu wakaacha mali zao zote, wakaacha biashara, wakaacha kila kitu kwa imani, wakiutarajia ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema hao wote walikufa wakitarajia ile ahadi ambayo Bwana ametuwekea, ahadi ya kuurithi uzima wa milele. Na leo tunapoangalia kutembea katika imani, hebu mtazame mtu mmoja mwenye kupooza ambaye ndugu zake walikuwa wamemchukua kwenye kitanda, walikuwa ni watu wanne. Maandiko yanasema katika ile Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 2, ninaenda kuangalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Maandiko yanasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale walipokuwapo, na wakisha kuivunja wakatelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu moyoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Jepesi ni ipi, kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka amejitwika godoro, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii haikupata kuonekana kamwe. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu, kwa ajili ya neno ambalo unaenda kuweka ndani yetu sasa kupitia Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kupiga imani, tupige hatua katika imani. Na imani ambayo inatuonyesha hatua ni imani yenye mafanikio. Imani ya hao watu wanne waliomchukua ndugu yao mwenye kupooza kumpeleka kwa Yesu. Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze vyema. Kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunaangalia imani iliyoambatana na hatua au matendo ya imani. Hao watu wamembeba ndugu yao mwenye kupooza. Tunasoma ile Injili ya Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Mtu mwenye kupooza manake alishakata tamaa. Lakini hawa ndugu wanatamani ndugu yao wapone, ndugu yao wafunguliwe, ndugu yao wainuliwe, ndugu yao wakaione neema, akatembee tena. Alafu wanaamua kumbeba huku na huku wakiwa wanne, wanampeleka mahali ambako Yesu yupo. Na Biblia inasema walipofika mahali pale wakakosa sehemu ya kuingia. Alafu hao wakasemezana, tunafanya nini? Alafu wao wakaamua sasa, potelea mbali, tutaingia kupitia darini. Wakabomoa dari, alafu Biblia haisemi nyumba ilikuwa ni ya nani, lakini walibomoa. Na ilikuwa ni nyumba ya thamani kwa sababu Yesu alikuwa mule na makutano walikuwa wengi mule ndani. Itakuwa ni nyumba ya thamani sana. Halafu wakakubali kuingia gharama kwa ajili ya ndugu yao. Halafu wakampandisha yule ndugu akiwa kwenye kitanda chake na godoro la kwake. Basi itakuwa ni eneo kubwa sana, walitoa mbao wakatoa vile vigae ili wapate kumuingiza yule mwenye kupoza. Halafu bahati nzuri sana kulikuwa na watu wengi mule ndani, akatokea pale pale mbele alipokuwa Yesu. Haieleweki kule ndani nani alimshika, lakini maandiko yanasema wakamtelemsha akiwa kwenye godoro lake. Nguvu ya imani ya kuchukua hatua. Alafu Yesu anapomuona yule bwana akiwa amemkaribia, akiwa ametoboa dari wale ndugu, Yesu anapoiona imani yao anamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Mwanangu umesamehewa dhambi zako. Ni nini? Wale ambao walikuwa wamembeba walikuwa na imani kubwa kwamba ndugu yao anaenda kupona. Haijalishi miaka aliyotumia kujiuguza, haijalishi hali yake aliyotumika, hali yake ambayo anayo sasa hivi, haijalishi pengine sisi watatuchukuliaje, tumebomoa dari, tumefanya nini, lakini kubwa tunalotafuta ni uponyaji. Nguvu ya imani. Imani ambayo inaenda kuleta matokeo kwenye maisha yako ni imani ile yenye hatua, imani ya gharama, imani ya utegemezi kwa Mungu, imani ya kuachana na vitu vyote. Kuachana na vitu vyote ina gharama. Watu watasema hili, watasema lile, lakini nasema mimi Mungu ninakutegemea. Mimi Mungu nitasimama kwenye njia zako. Wale jamaa wanamshusha ndugu yao mahali pale. Biblia haisemi kama na wao walishuka waliingia naye, lakini Biblia inachosema ni kwamba walimshusha mbele ya Yesu. Na makutano walikuwa ni watu wengi sana mle ndani. Na wao Biblia haisemi kwamba kama waliudhika au walifadhaika, lakini unaona kama walifadhaika ni baada ya Yesu kusema umesamehewa dhambi. Hao watu walikasirika. Ndio tunaona sawa sawa na yule mama aliyepindana ambaye Yesu alipomponya mkuu wa hekalu, mkuu wa sinagogi akakasirika. Sawa sawa na yule kiwete ambaye aliponywa kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 3, alipopona tu kuna watu wakakasirika. Wanaotaka uendelee kukaa kwenye hayo magumu, wanaotaka uendelee kufili msiba kila siku, kujisikia vibaya kila siku. Badala ya kushukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wako, badala ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya uponyaji wako, hao watu wakakasirika. Halafu Yesu akasema nao, ninyi hamjui mamlaka ya mwana wa Adamu hapa duniani. Anaweza kusamehe dhambi, kwa sababu Yesu alimwambia yule mwenye kupoza, umesamehewa dhambi zako, naye akapona tangu saa ile ile. Maandiko anasema wakaanza kuuliza, huyu mtu hana mamlaka gani ya kusamehe watu dhambi? Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anayo hayo mamlaka. Yeye anafunga mbinguni na anafunga duniani, mwana wa Adamu. Yule bwana baada ya kupigwa lile neno la Yesu kwamba inuka, ondoka, jitwike godoro lako, maandiko anasema akatoka saa ile ile, na wale watu wote waliokuwa wanataka kumzuia wakastaajabu. Biblia inasema wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii haijapata kuonekana kamwe. Yaani kwa neno mtu amepona. Watu wengi wanaweza kukatisha tamaa, lakini mwishoni wakamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mara nyingi hatuoni kule tunakokwenda. Tunahisi pengine tumekata tamaa, tutarudi nyuma. Tunahisi kabisa kwamba kuna kizuizi. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, hebu inua macho yako ya imani. Sema, mimi nitafika mbali. Mimi nitatoboa. Mimi Mungu atanifanikisha. Mungu ataniinua kwa cheo kikubwa. Mungu ataniinua pale kazini kwangu. Mungu ataniinua kwenye biashara. Mungu ataniinua kwenye masomo yangu. Nitafaulu. Kadiri unavyoendelea kukiri imani ya mafanikio, Mungu anaenda kufanya. Mungu anaenda kufanikisha. Unajua kwenye maisha kuna watu wanakuja kwenye maisha yako, watu waliokata tamaa, watu waliorudi nyuma, watu waliorudishwa nyuma, hao wanakuletea maneno ya kukukatisha tamaa. Kumbuka kisa cha wale wapelelezi 12 ambao Musa aliwatuma wakaipeleleze Kanaani, miongoni mwao wakiwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Ile kitabu cha Hesabu sura ya 13, maandiko yanasema waliporudi wakawaletea watu wengine habari mbaya, habari za kuwakatisha tamaa. Lakini ile hofu ilikuwa ni ya kwao, sio hofu ya watu. Kuna mtu mwingine kapigwa na hofu mahali, anataka kukuletea wewe na hofu yake, alafu na wewe unaingia kwenye hiyo hofu. Kama unamtegemea Mungu, unamtumaini Mungu, hebu rudi magotini, mwambie Mungu, ninaona kuna hali ambayo haiko sahihi kwangu. Mungu, ninaona kuna vita ambayo itaenda kunisababisha nichoke. Mungu, ninaona kuna mambo haya yanakuja, haya yanapita pale. Lakini Mungu pia ninaomba unitie nguvu, unitie ujasiri. Wale watu wanapoleta habari mbaya, Caleb anasimama katikati ya wale watu, anasema sisi tutashinda hakika. Mungu wetu ameshatupigania. Mungu wetu ameshatushindia. Mungu hawezi kukupa nchi ambayo haina watu, nchi ambayo ni tupu. Hawezi kukupa ndoa ambayo haina mawifi, haina mashangazi, haina wajomba. Hawezi kukupa kazi ambayo haina maoffice mate watakusumbua. Hawezi kukupa biashara ambayo watu wengine hawafanyi hiyo biashara. Vita ipo, lakini amini kwamba ushindi upo katika jina la Yesu. Vita ipo, unaamini kwamba nitapigana na wao, watanyamaza kimya, sababu Bwana amesema watashindana na mimi lakini hawatanishinda. Lakini amini shetani yupo na Mungu yupo. Amini neema ipo, baraka ipo, laana ipo, lakini baraka zipo katika jina la Yesu. Wale watu ambao walitoka kuipeleleza Kanaani, walipoleta habari mbaya, Kalebu na Yoshua wakasimama wakasema, sisi tumeona wale watu wanaitwa Manefili, wana wa Anaki, majitu. Ni kweli hapo, ni kweli yana nguvu kuliko sisi, ni kweli pengine tumeyakuta kule, lakini sisi tunaamini Mungu ambaye ametutoa Misri, ametuvusha Shamu, ametupigania kwenye milima na mabonde, hashindwi kutufikisha huko ambako anataka tukafike katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa. Wale wakasema tumeona wamepigwa uvuli, hawana nguvu tena, hawawezi kusimama tena. Kwamba Mungu huwa anatuletea jaribu wakati mwingine tunapoenda kufanikiwa. Aliwaleta wale watu waanze kuonekana machoni kwa kina Kalebu. Angeweza kuwaficha mahali. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza kuachilia jambo gumu kabisa kwenye maisha yako, ili pengine kukuimarisha katika imani, ili pengine kukupa ujasiri wa kuendelea, pengine kuonyesha kwamba ukivuka hili Mungu anaenda kuinuliwa, lakini pengine kuwaonyesha watu wengine kwamba Mungu anayaweza mambo yote bila kujali ukubwa wake au ugumu wake. Unaona habari ya Daudi. Daudi anasimama na giant Goliath, lakini anamshinda. Tunaona kuna wakati mitume wa Yesu akiwa chomboni, ile Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 27, wakiwa wamepambana sana kutaka kujiokoa katikati ya wimbi. Yesu anapoamka anawaambia, ninyi hamwezi kufanya hivi kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Naye anakemea bahari, halafu pepo unatulia. Na wanasema huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Tafsiri yake ni nini? Kwamba wanatembea na mtu ambaye hawamjui ni wa namna gani. Wanatembea na mtu ambaye hawajui kwamba pepo na bahari zinamtii, kwa sababu ameumba pepo, ameumba bahari. Tunaona pia Yesu akiwa na wanafunzi wake mahali pengine, anawalazimisha wapande chomboni. Alafu anapopanda chomboni, maandiko yanasema na yeye anatembea juu ya maji, anawafuata. Alafu anapowafuata, Petro wakiwa wameona kivuli, alianza kuogopa, na wale watu wengine, mitume wengine wakaogopa. Alafu Yesu anapowakaribia anawaambia ni mimi, msiogope. Alafu Petro anauliza, Mwalimu, naweza kukufuata? Alafu Yesu anamwambia njoo. Alafu Petro anapoanza kutembea juu ya maji, maandiko yanasema alitembea. Lakini alipolitazama wimbi, alipotazama changamoto, alipotazama shida, alipotazama maumivu, alipotazama mateso, Biblia inasema akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Wengi tunazama leo kwa sababu tunalitazama wimbi. Wengi tunazama leo kwa sababu tunatazama matatizo tunayopitia. Tunatazama hili lilitokea mwaka jana na mwaka huu limeanza tena. Nitaanguka tena, nitainuka tena, nitachelewa, nitafanya nini? Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, kwa kadri unavyoinua imani yako, imani ya kuona ushindi, Mungu anaenda kufanya na kuzidi katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukuinua na kukufanikisha. Mungu anaenda kukuachilia katika baraka zake. Kadri unavyoangalia yale ambayo Mungu anaenda kukushindia, basi ushindi unaenda kutokea kwako. Petro anapolitazama wimbi, maandiko anasema akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Lakini alipoanza kumtazama Yesu, pale alipoanza kutembea juu ya maji, hakuzama tena. Hakuzama. Lakini wimbi tu lilianza kumrudisha chini. Wengi tunapolitazama wimbi kwenye maisha yetu, maandiko anasema tutazama tu, kwa sababu wimbi lipo hata pale ambapo Inawezekana kabisa wewe unaona kuna hali ya amani, wimbi lipo, wimbi lipo, lakini yale mawimbi, Mungu ndiye mwaminifu, atafanya mlango wa kutokea. Ukisoma waraka kwa Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 8, anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa katika imani yenu huleta saburi, saburi weka na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, hanaye atapewa, ila aombe kwa imani pasipo shaka yote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule sidhani kama kuwa atapokea kitu cha Bwana. Wimbi, wimbi. Unapolitazama wimbi, manake unarudisha nguvu ya imani nyuma. Unapolitazama wimbi. Petro alipokuwa akilitazama wimbi, angalia ile Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 31. Biblia inasema alipokuja Petro juu ya maji, Yesu alikuwa akimtazama Petro na Petro anamtazama Yesu. Na alipoanza kuzama, Petro akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. Biblia inasema mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona una shaka? Lakini katika tukio hili pia maandiko yanasema walipokuwa wanapanda chomboni, upepo ukatulia. Tafsiri yake ni nini? Petro alipotoka chomboni kutembea juu ya maji, upepo ulikuwepo. Alipokuwa anazama, upepo ulikuwepo. Alipotoka na Yesu kuingia chomboni, upepo ulikuwepo. Kwamba kuna wakati nguvu yetu ya imani ya kupiga kasi, imani ya kuinuka, imani ya matendo inapunguza kasi ya wimbi, kasi ya dhoruba, kasi ya matatizo, kasi ya maumivu, kasi ya chochote kile ambacho tunakiona kwenye maisha yetu. Kwa unainua imani yako na wewe mwenyewe unainuka. Alafu unapoinuka matatizo unayaona ni madogo sana. Kuna wakati Mungu anaondoa watu kwenye matatizo, lakini kuna wakati Mungu anaondoa matatizo kwa watu. Mungu aondoe matatizo kwako na aondoe pia watu, akuondoe wewe pia, aondoe matatizo kwako, lakini akuondoe wewe kwenye matatizo siku ya leo. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, mwangalie mja wako huyu ambaye anapita kwenye wakati mgumu, anatamani kutoka. Tukitazama ujumbe ambao tumesoma katika Injili siku ya leo, Mungu msaidie huyu mtumishi wako. Anapita kwenye mawimbi, kwenye changamoto mbalimbali, lakini mkono wako Mungu haukunyamaza kimya kiasi kwamba ukashindwa kumfikia. Sikio lako Mungu linasikia yale ambayo anayaomba. Uweza wako Mungu ushuke umguse. Uweza wako Bwana ukamsaidie katika magumu anayopitia. Neema yako Mungu akaione kwenye kila eneo la maisha yake, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa yake, iwe kwenye chochote ambacho ameweka mkono yeye na nyumba yake. Mungu akaone faraja, akaone fahari, akaione hiyo neema. Mungu tunaomba ukaibariki siku yake, umpe faraja, umpe amani mtumishi wako huyu, akaione furaha kwenye kila eneo la maisha yake. Bariki kazi yake, bariki pale alipo, tumie malaika wako wa utetezi kwenye kila vita anayopitia Bwana, ukamuinue tena, akachipuke tena, akaone fahari ya kukutumikia. Tunaomba Bwana hata kwa ajili ya taifa letu. Mungu endelea kutitegemeza. Tunajua sisi wenyewe hatuwezi, lakini kwa mkono wako ulio hodari Mungu utatupigania. Endelea kuinua biashara mbalimbali. Inua Bwana uchumi wa taifa hili. Inua kazi za mashamba. Inua kazi Mungu za viwandani. Inua Bwana kazi za utalii mahali popote pale. Hema yako Bwana itembee na kila sekta, na watoto wako wakaione furaha. Tunaombea viongozi wetu wote wa kitaifa, wakasimame na wewe e Bwana, wakawape watu wako furaha Mungu, wakitekeleza majukumu yao kwa uaminifu. Baba, ondoa kila aina ya vikwazo kwenye mipango ya taifa letu. Najikabidhi mikononi mwako tukiomba hata kwa ajili ya yatima na wajane, wale wanaopita kwenye magumu. Tunaombea wagane, e Baba, wakumbuke kwenye magumu yao, ukapita pamoja nao. Neema yako Bwana ikaonekane, wakaione furaha ya wokovu na kukutumikia kwako Mungu kukawe na faida kwao. Wasaidie Bwana wale wote waliokata tamaa, wanaokutumaini lakini wamerudi nyuma katika imani. Wakumbuke Bwana wale wote ambao Mungu pengine uliwainua wakati fulani, lakini leo wameshuka tena chini. Tunaomba Mungu Roho wako Mtakatifu aingie kwenye maisha yao, akaanze kusimamisha tena upya kila neema uliyoiachilia kwao Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu ambaye Mungu ingawa anapita kwenye magumu, lakini neema yako imeendelea kuonekana kwake. Pale hospitalini yule ambaye anaugua leo, Baba, tunaomba mkono wa uponyaji ushuke kwake katika jina la Yesu. Achilia uponyaji wako, achilia uponyaji wako, achilia kufunguliwa kila kifungo, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zikaachie maisha ya mtumishi wa Mungu huyu, huyu ambaye anaomba kwa imani, yule anayeomba kwa mzigo siku ya leo Bwana apokee uponyaji, afunguliwe, apokee uponyaji, afunguliwe kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakushukuru na kukuhimidi daima. Asante kwa kuwa umesimama pamoja nasi ukitupigania na kututunza, ukitutegemeza katikati ya yale ambayo tunapitia. Mkono wako usitupungukie sasa na wakati wote. Endelea kulibariki kanisa lako kote duniani. Wabariki watumishi wako wote ambao wanafundisha na kuzielekeza roho za watu, pamoja na wao wafundishwao na kusikiliza. Mungu, tunaomba upendo wako kwenye familia zetu. Kuliko familia watu wamekata tamaa, kuna familia watu wamejitoa lakini wanapigwa mawe ya kuumiza, wanarudishwa nyuma na maneno yenye chuki, maneno yasiyo na furaha. Mungu, tunaomba rehema leo, tunaomba toba leo kwa ajili ya yale ambayo watumishi wako wanapitia. Gusa maisha yao, wasaidie Bwana katika huzuni, Mungu ulete faraja katika kila ambacho kimewakatisha tamaa. Mungu wainue tena. Amani yako Mungu yapita wanadamu wanayotupa. Sikilize mama huyu sauti yake, sikiliza kilio chake baba huyu, sikiliza kijana huyu anapitia kwenye mangapi. Mungu muokoe tena, msaidie tena, kama yule mama ambaye alipindana katika ile hekalu. Yesu alipofika alimpa faraja, alimpa furaha na akaona neema. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, tukiombea baraka mbalimbali kwenye mashamba, kwenye biashara na kila mahali. Mungu ukatubariki na kutulinda katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.